Alhamdulillah hamdan lirabbin qad khassana bimuhammadin wa anqadhana bihi min dhulmatin wa dayajiri. Allahumma inna nas'aluka bifatihiyati al-fatihi fatha tam wa nas'aluka bikhatimiyati al-khatimi husna al-khitam. Ji'na mustamiddin, tumekuja hasa ili tupate madad ya majalis kama haya, na inshallah taala tumefinikwa na madad akiwemo baraka yetu Fadilat al-Habib al-Alim al-Allama Al-Sayyid Ahmad ibn Ahmad al-Badawi. Mwenyezi Mungu atubakishe katika baraka zake na baraka ambazo zina tasalsul alizozipokea an akabirin wa an akabirin, abun yatalaqa an abihi wa hakadha, faya laha min abai kiramin wa ajdadin. Ikhwani fillah, katika jambo ambalo napenda kushiriki na mimi katika jalsa kama hii ni tuzungumze kidogo kinachohusiana na qalbul habib sallallahu alayhi wasallam. Sisi ni umma ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametupigia mfano katika hadithi sahihi akisema, mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathalil jasad idha ishtaka minhu udhun tadaa sairul jasadi bisahri wal humma. Mathalul mu'minina fi tawaddihim, mfano wa waumini katika kupendana kwao, watarahumihim, na kusikitikiana kwao, wataatufihim, na kuhurumiana kwao. Hivi ni vilma tataradaf fil maana, lakini kila moja tukianza kupekua kila moja na maana yake. Lakini neno ninalolitaka ni pale kamathalil jasad, ni kama mfano wa mwili. Sisi ni ummatu Muhammad ambao tumepewa sifa ya jasadul umma, kiwiliwili cha umma. Tukizungumza mwili wa mwanadamu, kunacho kitu ambacho ni kitukufu zaidi ambacho ni ruh. Wa ruhu hadhihi al-umma Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ruhu, ikiwa kuna infisal kati ya mwili na ruhu, ule mwili unaitwa mayit. Na ndivyo hivyo ummatu Muhammad, ikiwa kutakuwa kuna al-infisal baina hadhihi al-umma wa baina ruhu hadhihi al-umma ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutakuwa ni umma ambao ni umma mayita, waliyadhu billahi ta'ala min dhalik. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ruhu hadhihi al-umma. Hatuwezi sisi kupata uhai wa hakika illa bitaalluq bisayyidil wujud, isipokuwa tutakaposhikamana na huyu bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipozungumzia adhama ya Al-Qur'an Al-Karim, kutupigia mfano wa karibu, atueleza Subhanahu wa Ta'ala, law anzalna hadha al-Qur'ana ala jabalin, lau Qur'ani ingeteremshwa juu ya majabali. Tukizungumza majabali ndiyo yanaozuia ardhi kupatikana earthquake, na sisi tunaona pengine kwa juu majabali ni shamikha, kwa chini ni shamikha zaidi. Kwa hiyo unaweza kuona urefu wake mkubwa juu, lakini urefu wake kwa chini ni mkubwa zaidi, kwa sababu ndio vigingi vinavyozuia ardhi. Kwa Mwenyezi Mungu anatueleza ili tupate kufahamu, lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah. Majabali yasingeweza kuhimili Qur'ani na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokamana na jalal Na tajalliyat ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, majabali yangeweza kutingisika na kunyafurika nyafurika na kuwa kama poda kwa mshtuko na khashia ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni majabali, na Mwenyezi Mungu anatuambia watilka al-amthalu nadhribuha linnasi la'allahum yatafakkarun. Wenye fikra na wenye mabongo yalokuwa wazi wakipigiwa mfano kama huo wataweza kuelewa zaidi. La ajabu ni kuwa hayo maneno anayozungumza Mwenyezi Mungu ndio maneno yaloteremka ala qalbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wala hakuyumbika yumbika, wala hakutetema, wala hakuwa na usingizi na matatizo ya aina yoyote, lakini moyo wake ukabaki ni shamikh, umekita, ukaweza kuhimili maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio tu mfano huo, Sayyiduna Musa alayhi salam anamwelekea Mwenyezi Mungu kwa kusikia raha ya sauti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anamwambia ya Rab, arini andhuru ilaika, wallahi nimesikia sauti yako nzuri sana, arini andhuru ilaika, nionyeshe nikuone. Haya ni maneno mawili Sayyiduna Musa anayazungumza. Hakusema yani nataka kukuona, kwa sababu anajua ile twaka na power hajaweza kuweza kumwona Mwenyezi Mungu. Alimwambia arini andhuru ilaika, nionyeshe niweze kukuona. Lakini jawabu ya Mwenyezi Mungu haikuwa sawa sawa na swali alilouliza nani? Sayyidina Musa. Akamwambia lan tarani, wewe hautoniona. Lakini hili Musa alikuwa analijua kuwa yeye kama yeye hawezi kumwona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini arini andhuru ilaika, masala marefu. Lakini akamwambia walakin indhuru ila aljabal, hilo jabali pia mfano wa jabali ulioko karibu nao ewe Musa, hebu tizama, peleleza kwa uzuri. Fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani, hilo jabali likiweza kukita na kuhimili tajalliyati yangu, basi unaweza kuniona, huenda ukaniona. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipodhihirisha pawa zake, ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa, jabali likamumunyuka na Sayyidina Musa akazimia kwa mshtuko wa tajalliyati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya, tumwangalie Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Ma kadhaba alfuadu ma raa, katika Sidratul Muntaha alifika Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ni masala katika aqida ya ahli sunnati wal jamaa, ingawa kuna tofauti mbili tatu kidogo, lakini raa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rabbahu, imma kwa njia ya fuadi au kwa njia ya macho yake, wala moyo wake haukuyumbishwa yumbishwa. Vipi alikuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam? Na ndio kile anachokizungumza Rasulullah alayhi salatu wasalam, inna Allaha astafa Kinanata min waladi Ismail. Kinana alichaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kati ya watoto wa Ismail, yani tahara na saba yake. Wastafa Quraishan min Kinanata, Quraish wakachaguliwa kutokamana na Kinana. Wastafa Bani Hashim min Quraishin, akawachagua Bani Hashim kutokamana na Makuraish. Wastafani min Bani Hashim, na Mtume Muhammad akachaguliwa kutokamana na Bani Hashim. Fahuwa khiyarun min khiyarin min khiyarin min khiyarin. Haya ni mambo ambayo hayakuundika tu siku mbili tatu, lakini tasalsuli yake ilikuwa tangu mwanzo, na ndiyo anajifakhiri Rasulullah sallallahu alaihi wasallama akisema ana min nikahin la min sifahin, mimi nimetokamana na nikah ya sheria, sijatokamana na uchafu. Na katika maneno ya mwisho asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama alivyopokea Abu Huraira na Ibnu Abbas na wengineo katika masahaba, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu aliangalia quluba liibad, alitizama mioyo ya waja.
Fawajada qalba Muhammadin sallallahu alaihi wasallam khaira qulubi liibad, akatizama akaona moyo wa Bwana Mtume Muhammad ndio moyo bora kuliko viumbe vyote. Fastafahu linafsihi, akajichagulia mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha akamchagua akawa nabii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunapozungumza moyo huu ambao hauna mithal, majalis kama haya ikhwani fillah ni chombo ambacho takikana kitupeleke karibu na kalbi Rasulillah. Sisi tunapojifakhiri ni vipenzi wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, tunatakikana tuangalie nyoyo zetu ziko vipi. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsadikum walakin yanzuru ila qulubikum, mioyo yetu. Wewe unapoketi ala sabil mithal na Alhabib Ahmad Badawi, yeye anajifakhiri na wewe ama ni wewe wajifakhiri na yeye? Tupige mfano mwingine, kati ya wewe na yeye nani anatoa simu ya selfie? Ni yeye ama ni wewe? Na ndivyo hivi hivi tunavyozungumza wa linabii sallallahu alaihi wasallam mathalul a'la. Ikiwa majalis kama haya ni majalis ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, tunatekana tulete ile istihdhar ili nyoyo zetu ziwe karibu na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Tusafishe batini yetu ili tuwe karibu na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Sikuzungumza isipokuwa ni kufuata amri. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.